Wakati mwigizaji Lulu, yani Elizaberth Michael, akizungumza na waandishi wa habari wakati alipozindua duka ambalo ametueleza ya kwamba ana umiliki nalo, yani ana sehemu ya umiliki katika duka hilo, yani ana sehemu ya share. Lulu pia aliulizwa kuhusiana na maisha yake binafsi. Tunafahamu ya kwamba alifunga ndoa, lakini pia akabahatika kupata mtoto ambaye alimpa jina la G, yani Genesis. Kwa Kiswahili Lulu ametueleza maana ya jina hilo akisema ya kwamba ni jina lenye maana ya mwanzo, yani kitabu ambacho kinapatikana kwenye Biblia, kitabu cha kwanza ambacho kinapatikanika kwenye Biblia. Sasa Lulu ameulizwa kuhusiana na masuala yake binafsi, na moja ya swala ambalo ameulizwa ni kuhusu yeye na Wema Sepetu. Tunakumbuka ya kwamba kipindi cha nyuma Wema Sepetu aliwahi kusikika kwenye moja ya kipindi ambacho anakiendesha mwenyewe akiwa na Mama Kanumba, na alizungumza maneno ambayo ikaelezwa ya kwamba yalimkera Lulu, kitendo ambacho kilimfanya Lulu aweze kumunfollow Wema. Leo tunaye Lulu huyo hapa anajibu kuhusiana na hayo. Ni kweli ya kwamba hayuko sawa na Wema Sepetu mpaka leo hii?
Kiukweli mi na yeye sidhani kama tuna tatizo la kumaliza. Yeye aliongea ambacho anadhani pengine kilikuwa kinastahili kuongeleka. Mimi kukereka ni reaction yangu. Unajua kwenye maisha tunafanya vitu lakini kinavyopokelewa na mtu mwingine ni maamuzi ya yule mtu mwingine. Yaani wewe unaweza ukafanya kitu ili kumpendezesha mtu fulani, kumbe yeye mapokezi yake chenyewe akimpendezeshi kinamkwaza. Kwa hiyo mimi naamini pengine yeye aliona kiko sawa, lakini kwa mapokezi yangu mimi sikuona kiko sawa. Kwa hiyo reaction yangu mimi sidhani kama ina chochote cha kufanya naye, unless kama anahisi she's guilty atakuwa na kitu cha kufanya. Ila if she thinks alichofanya kiko sawa, then tuko sawa.
Hamjawasiliana,
Hapana, sijawahi kuwasiliana. Of course nilimunfollow, that's what I did. Aliwahi kunitumia message, sikuwahi kujibu, na from there hatujawahi kuwasiliana tena.
Na huna namba yake tena.
Sidhani hata niliifuta. Sijui, mpaka ni cross check.
Inaonyesha
Umesema akihisi kama alifanya vibaya anaweza akafanya kitu, lakini unasema alikutext ila hujamjibu.
Akisi, yes. Katika text zake hazikuonyesha kama anahisi amefanya vibaya.
Okay.
Yeah.
Ndio maana hukumjibu.
Yes, kwa sababu kama mtu anakuelezea kwamba sina kosa, sasa mnaongea nini tena?
Okay.
Yes.
Sasa haoni kwamba ataona kama labda hujataka kuyamaliza.
Sasa kama ili tumalize lazima kuwe kuna kitu cha kumaliza.
Umwambie umekosea.
Yeye haoni kama amekosea.
No.
Yeah.
Lakini pia Lulu ni kwa kipindi hichi kifupi ni yani tangu umeolewa unaonekana ni mtu wa kama unamcha Mungu sana yani.
Hapana, unifuatilie. Unifuatilie, mimi ni mcha Mungu siku zote. In fact nimesoma shule za dini.
Ehe, sasa ehe, sasa katika kumcha Mungu kwako tunajua kwamba kwenye maandiko unaambiwa hata kama mtu amekukwaza, umeelewa? Wewe unaweza ukajishusha pia kwake ili mlisolve kitu kama hicho.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wewe ulisema yani hisia zako ndo zilikupelekea mpaka ukamunfollow na nini. Lakini maisha ni mafupi, unaonaje kwamba wewe hata wewe ukimwanza mkayamaliza?
Ni wazo zuri sana, lakini ukiachia mbali na ucha Mungu wangu, mimi pia ni binadamu. Sawa? Kwa it doesn't mean kila kitu ambacho kimeandikwa kwenye maandiko nitakifanya. Mimi nitakuwa malaika sasa. Kwa hiyo nadhani pengine hapo ndo binadamu wangu uliponishika.
Una kipi cha kumwambia Wema?
Sina kwa kweli. Msinichonganishe. Sina lolote.
Labda kuhusu mtoto, so far naye anatamani kupata mtoto, labda unamshauri nini?
Ndio. Inshallah Mungu atampa kwa wakati wake. Yeah.
Tofauti na Wema kuna star mwingine ambayo una tofauti naye. Inahisiwa ya kwamba hata na Irene Uwoya hamko sawa. Na inahisiwa hivyo sasa.
Hapana, sio kweli.
So kweli nimeongea vizuri.
Sio kweli. Tena huyo ndo amemsingizia kabisa.
Amina Mabeta.
Hatuna tatizo.
Mkaribishe hata Wema pia.
Wema pia karibu shoga yangu.